Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wetu katika dini, wapenzi wetu katika Adam, wapenzi wetu, marafiki zetu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillahi ala kulli hali, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Vile vile natumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kwa kutufanya sisi kuwa ni watu wenye afya tele, wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaonja na kuwatihani katika maradhi na mambo mbalimbali. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondolee mitihani walionayo ili na wao waweze kurelaksi na maisha yaendelee. Ndugu zangu wapenzi, leo nimekuja mbele yenu nikiwa na maudhui muhimu sana katika jamii, nikiwa na maudhui bora sana katika jamii, na ningependa kila mmoja katika sisi atufuatilie kwa umakini zaidi, kwa sababu hili ni jambo linaloumiza jamii, ni jambo ambalo tunaliita pasua kichwa, kama namna mada inavyosema hapo, ugomvi wa asili. Ugomvi wa asili maana yake nini? Na kwa nini tuzungumzie ugomvi wa asili? Tunapozungumzia neno ugomvi, kila mtu anajua ugomvi maana yake ni nini. Ugomvi ni ile hali ya watu wawili ama watatu ama kikundi fulani ama nchi fulani ama mkoa fulani kutokuelewana, kukwazana, kupelekea mpaka aidha kuingiana mwilini au kutupiana maneno au kuharibiana mambo fulani. Huo ndio unaitwa ugomvi. Sasa leo nataka nizungumzie ugomvi wa asili. Tunao ugomvi ambao ugomvi huu ni wa tangu na tangu na vita yake imetangazwa haitomalizika. Narudia tena, ugomvi ambao nataka kuuzungumzia leo ni ule ugomvi ambao uko tangu na tangu na vita yake haitomalizika, isipokuwa kupata salama kwenye ugomvi huo ni kufanya baadhi ya vitu fulani fulani ambavyo nitakuelekeza leo, utakuwa safe, yani utakuwa salama. Otherwise ni ugomvi ambao utakuandama mpaka siku unayoingia kwenye kaburi lako. Nazungumzia ugomvi gani sasa? Ugomvi nauzungumzia hapa, nauzungumzia ugomvi wa asili baina ya wanadamu na majini. Unajua ndugu yangu unanifuatilia, katika hii dunia kiumbe wa kwanza ambaye mwenye akili anayejitambua kabla ya mwanadamu aliishi hapa ni majini. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe wengi sana. Wako viumbe ambao Mungu kawapa akili, wapo viumbe ambao Mungu kawapa hisia tu hakuwapa akili, wapo viumbe ambao Mwenyezi Mungu kawapa maarifa. Manake akili na maarifa ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza kuwa na maarifa lakini asiwe na akili ya kutosha, lakini mtu anaweza kuwa na akili asiwe na maarifa ya kutosha. Mfano, mwenda wazimu hana akili lakini ana maarifa. Mwenda wazimu ana maarifa ya kujua kwamba ule ni moto, nikiugusa utaniunguza. Na ndio maana mwenda wazimu anaweza kuwa barabarani akapigiwa honi akakwepa, gari ikampigia honi akakwepa. Ni nini? Ni kwa sababu ana maarifa ya kujua kwamba kitu hiki ni hatari kwangu. Sasa viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewapa akili katika hii dunia akawapa na maarifa pia ni viumbe wa aina mbili. Ni kiumbe mwanadamu ambaye ni mimi naona unisikiliza, na kuna kiumbe anaitwa jini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuonyesha kwamba viumbe hawa mambo yao yanafanana, sera zao ni za aina moja, Mwenyezi Mungu akazungumza kwenye Qur'ani akiwazungumzia majini na wanadamu, anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi nisingeliwaumba majini na wanadamu isipokuwa nataka waniabudu. Sababu ya Mwenyezi Mungu kuwaumba majini na wanadamu, Mwenyezi Mungu anataka tumwabudu. Utaona sasa hawa majini na wanadamu ni kama vile mlengo wao ni mmoja, Lakini viumbe hawa wawili wana vita yao ya asili. Ndio hii leo nataka niizungumzie hapa, inatokana na nini na kwa nini tuwe na vita nao. Vita yetu ya asili Mwenyezi Mungu ameizungumza mwenyewe kwenye Qur'ani pale aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema Mwenyezi Mungu, alam ahadi ilaikum ya bani adama an la ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin. Allah anasema katika Qur'ani, sijawaambia nyinyi wanadamu kwamba huyu shetani msimfanye kuwa rafiki yenu. Kwa nini? Innahu lakum aduwwun mubin. Hawa mashaitani nyinyi mna ugomvi wao, mna ugomvi nao wa asili, mna uadui nao toka tangu na tangu. Kwa hivyo shetani hawezi kumpenda mwanadamu kwa sababu Allah amezungumza shetani ana ugomvi wa asili na mwanadamu. Na ndio maana leo nataka nieleze sasa, ikiwa Allah katuambia mashetani ni maadui zetu, Allah ametueleza tuwafanye maadui mashetani, swali la kujiuliza, tunawezaje kupigana na adui tusiyemuona? Tunawezaje kupigana na adui tusiyeweza kumfikia? Taban jini sisi hatumuoni, yeye anatuona. Na jini alituona sisi na sisi hatumuoni kwa sababu gani? Ukisoma history na sera utaona wakati jini wa kwanza alipoumbwa, jini wa mwanzo kabisa kuumbwa anaitwa Sumaya. Kama vile leo ukiulizwa mwanadamu wa kwanza kuumbwa ni nani, utasema Adam. Basi na jini wa kwanza kuumbwa duniani anaitwa Sumaya. Sasa huyu Sumaya alipoumbwa na Mwenyezi Mungu, Allah alimwambia, tamani ya Sumaya, tamani unataka nini nikufanyie, tamani unachokitaka. Sumaya alitamani mambo matatu kwa Mwenyezi Mungu makubwa. Jambo la kwanza alimwambia, atamani anara wala nura, natamani sisi tuwe tunawaona wanadamu ama viumbe mbalimbali, wao wasituone. Jini huyu Sumaya alipoumbwa, jambo la kwanza alimwambia Mwenyezi Mungu, natamani sisi tuwe tunawaona wanadamu lakini wao hawatuoni. Allah akamwambia, wajad, umepata, nimekupa. Jambo lingine alilotamani Sumaya, alimwambia Mwenyezi Mungu, natamani niwe naweza kuingia katika miili yao viumbe mbalimbali, ila wao wasiweze kuingia kwenye miili yetu. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana yajri min bani adama majri dam, mashaitani wanapita katika miili ya wanadamu kupitia mishipa yao ya damu. Na sio kwenye mishipa ya damu tu, shetani anapita katika tundu zote, hasa kupitia mdomo na mishipa ya damu. Ndio maana tunaagizwa tunapokwenda miayo tuzibe midomo yetu. Kwa nini? Unapokwenda miayo alafu usizibe mdomo, unampa njia haraka sana shetani kuingia. Na ndiyo maana mara nyingi miayo tunapopiga inakuja na uchovu. Hii ni mada nyingine. Mara nyingi mtu akichoka sana anaweza kupiga miayo, au akiwa na usingizi sana anaweza kupiga miayo. Kwa nini mtu anakuwa anapiga miayo katika mazingira kama hayo? Hii ni mada nyingine tutakuja kuizungumzia masiku yajayo mbeleni huko. Lakini leo mada yangu nazungumzia ugomvi wetu wa asili. Sasa huu ugomvi kama nilivyosema ni wa tangu na tangu. Tokea huyu jini Sumaya alipoumbwa, alipomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie hayo aliyoyataka, kwamba tusimuone yeye atuone, aweze kuingia katika mishipa yetu ya damu. Lingine aliloomba, jambo la tatu, aliomba aweze kuishi miaka mingi, yani zaidi ya miaka karne na karne aweze kuishi. Mwanzo aliomba nisife kabisa, alimwambia Mungu nijalie nisife mpaka siku ya Kiyama. Allah akamwambia taish ila yaumin ma'lum, utaishi mpaka siku maalum, sio siku ya Kiyama. Na ndio maana inasemekana majini wana uwezo wa kuishi miaka zaidi ya 5,000. Jini mmoja anaweza kuishi miaka 5,000. Nakumbuka safari moja tulikwenda mahala kwa ajili ya tuliombwa tukamfanyie dua mama fulani hivi, tulikuwa tumefanya muhadhara mahala wakina mama hivi, basi bibi mmoja hivi mtu mzima akatuambia, mashekhe, mnaweza kufika nyumbani kwangu mkafanya dua? Tukamwambia ala wasala, tunaweza tukafika.
Tulipokwenda nyumbani kwake, ajabu ya Rahmani iliyotokea. Tumeingia tu ndani kwake, katukaribisha. Kabla tujaanza mazungumzo, akatoka msichana mmoja ambaye ni mjukuu wake, katoka huko spidi kwelikweli. Alipokuja pale akadondoka mbele yetu, akaanza kufanya fujo, anaongea ovyo. Yule bibi akasema, jamani, pamoja na kuwa nimekualikeni kuja nyumbani kwangu, lakini hasa kilichonifanya niwaalike ni huyu mjukuu wangu mnayemuona hapo anapiga kelele, huyu ana matatizo ya majini anamsumbua. Sasa yule binti akawa anaendelea kufanya fujo. Yule bibi akamwambia, wewe jini, kuwa na adabu basi. We unaona kuna watu hapa wamekuja, wengine ni watu wazima wamekuzidi umri, unapiga piga kelele. Yule jini akauliza, katika nyinyi hapa mtu mzima alonizidi mimi umri ni nani? Yule bibi akasema, mimi nimekuzidi umri. Yule jini akamuuliza, wewe una miaka mingapi? Bibi akasema, mimi nina miaka 70 hapo, unanipata eh? Yule jini akacheka sana. Kisha akasema, mimi unaoniona hapa mtoto wangu wa mwisho ana miaka 2500. Ya salam. Mtoto wake wa mwisho ana miaka 2500. Kwa hiyo jini ana uwezo wa kuishi miaka zaidi ya 5000. Tena akifika katika miaka 5000 kama zake bado zipo, ana uwezo wa kujivua gamba. Kama vile wanavyoenda sehemu ukakuta nyoka amevua gamba, basi na majini hufanya hivyo hivyo, uvua gamba akarudi katika hali ya ujana wake, akaanza tena miaka 18. Sumaiya alimuomba Mwenyezi Mungu mambo hayo na Mwenyezi Mungu akampa. Lakini Mwenyezi Mungu aliwaleta majini duniani. Sasa nakuja kukueleza kwa nini sisi tuna vita na mashetani, kwa nini sisi tuna vita na majini, tuna ugomvi gani, tuna sababu gani? Kwa nini tusiishi nao kama tunavyoishi na ng'ombe kwenye majumba yetu kiurafiki, tukawa poa poa, fresh fresh, mambo yameenda. Lakini badala yake Allah anasema fatakhidhuhu aduwa, mfanyeni na nyinyi kuwa ni adui. Kwa nini? Sababu ni hii. Huyu Sumaiya alipoyaomba haya Mwenyezi Mungu akampa, kisha akawaambia maskani yenu, maisha yenu yatakuwa duniani. Sasa majini wakawa wanaishi hapa duniani kama unavyoona tunavyoishi sasa hivi sisi wanadamu, ndivyo na wao walikuwa wakiishi, na utaratibu wao ulikuwa ni huu huu. Walikuwa na mahakama, walikuwa na mabunge yao, walikuwa na serikali yao, kulikuwa kuna mawaziri humu, kulikuwa kuna makamishna humu, kulikuwa yani majini walikuwa na utawala kama unavyouona utawala wa leo. Na hii nataka watawala wetu pia wajifunze kitu hapa. Tujueni wanasiasa, hasa niongee na wanasiasa. Kuna michezo ambao baadhi ya wanasiasa ambao hawana nia nzuri na nchi zetu. Sisemi wote, mashallah wako wanasiasa ni kujielewa, wazuri, wanatuendesha vizuri, mashallah, hongera yao. Lakini kuna baadhi ya wanasiasa ambao hawana kheri na nchi yetu. Wao akili zao na fikira zao muda wote ni kumwaga damu kwa sababu tu ya kutaka ukubwa na uongozi. Yani kama sijawa mimi rais, kama sijawa mimi mbunge, kama sijawa mimi sijui nani, hapata kalika. Kuna mtu anatamka kabisa wazi, niwe kumsikia mwanasiasa mmoja anatamka wazi kwamba hii nchi haitotawalika. Subhanallah. Kisa nini? Kisa yeye kakosa cheo fulani. Sasa kwa taarifa yenu niwaambie, hayo mambo hayo, nchi haitotawalika, si mimi ndo ninayefaa, yule afai, tumpige vita, tufanyaje? Hayo mambo hayo ndiyo yalisababisha majini kwenye hii dunia wakapata matatizo, na ndiyo asili ya ugomvi wetu baina ya sisi na hawa majini na mashetani. Kivipi? Majini walipokuwa katika hii dunia wanaishi na utawala. Sasa majini wana tatizo moja. Kila jini huwa anapenda kuwa mkubwa. Yaani kila jini anapenda ukubwa. Majini wao ukitaka kuwapatia wasifu tu. Kila jini anapenda kusifiwa. Na ndio maana unaweza kumkuta mtu leo kapandisha jini wa kwanza. Jini anakuja, mimi jabari wa majabari, nimetoka sijui wapi huko. Akija mwingine naye anaongeza cheo kuliko yule. Majini wanapenda sana ukubwa. Sasa kikawa kikifika kipindi cha uchaguzi, majini kikifika kipindi cha uchaguzi sasa, ule uchaguzi wao wakifanya, wanamvoti mmoja, lakini viongozi wanakuwa 11, kwamba na mimi kiongozi na mimi kiongozi, wanapigana. Sasa damu ikawa inamwagika sana katika ardhi, yani kila mara, na hakuna kitu ndugu zangu kinachomchukiza Mwenyezi Mungu kama umwagaji wa damu zisizokuwa na hatia. Allah anachukia sana. Sasa majini wakawa wanamwaga damu, wanapigana vita kwenye hii dunia, vurugu, fujo moja kwa moja. Kila kipindi cha uchaguzi fujo zinakuwa nyingi. Ardhi Hii tunaoishi ikamlalamikia Mwenyezi Mungu, ikamwambia Allah, ya nini basi hawa majini wanaendelea kutesa hapa, wanamwaga damu, tumechoka kunywa damu za viumbe sisi. Mwenyezi Mungu fanya jambo. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa akawatuma malaika waje hapa duniani. Allah akamwambia Jibrili na wenzake, nenda duniani kawapige majini wote wanaoishi katika ardhi, waue wote, ila jini atakayekimbilia kwenye miti mikubwa, yani kama ile mibuyu na miti ya mfano huo, mwacheni. Jini atakayekimbilia baharini, mwacheni. Jini atakayekimbilia kwenye majabali, mwacheni. Lakini majini watakaokaa kwenye ardhi iliyokuwa tambarare hii ya kawaida iliyoipanga watu waishi, viumbe waishi, majini hao wanatakiwa wauawe. Jibrili akateremka na wenzake wakatembeza kipigo si cha kawaida kwenye hii ardhi. Sasa majini wakawa wametahayari, wanapigwa, wanakimbia, na inasemekana majini wengi sana walikimbia sehemu za baharini, na ndio maana kwenye bahari asilimia kubwa kuna majini. Na hapa pia kuna falsafa moja napenda nikukumbushe ndugu yangu. Dunia na ardhi, yani nchi kavu na bahari, bahari ni kubwa kuliko nchi kavu. Hii dunia imezungukwa na bahari ya asilimia 75, 75% wanasema ni bahari tupu. Sasa ikiwa tunaambiwa bahari ni kubwa kuliko dunia yenyewe, kuliko nchi kavu, na tunaambiwa majini wengi walikimbilia baharini kuliko nchi kavu, it means that majini duniani ni wengi kuliko wanadamu. Maana yake itakuwa ni hiyo kwamba majini asilimia kubwa wanaishi kwenye bahari, tena karibu nusu na robo ya bahari wanaishi kule. Sasa majini watakuwa ni wengi kuliko wanadamu. Sasa majini walivyokuwa wamepigwa hawa, wakakimbilia baharini, wengine katika miti, wengine ili kujisalimisha. Sasa wakati Jibrili anatembeza kile kipigo, akakiona kitoto kimoja cha kijini kichanga sana kinalia. Jibrili akakitazama, akakionea huruma, akamwambia Mwenyezi Mungu, nimekiona hiki kitoto cha kijini, je, na chenyewe ni kiue? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia hapana, huyo anatakiwa umlee. Jibrili akamchukua akaruka naye akaenda naye mbinguni akawa anamlea. Sasa inafika mahala kile kitoto kinalia, kama nilivyokuambia, majini na wanadamu tunashabihiana katika maumbile. Majini wananyonyesha, wanadamu wananyonyesha. Majini wanafanya biashara, wanadamu wanafanya biashara. Majini wanavua, wanadamu wanavua. Majini wanasoma shule, wanadamu wanasoma shule. Takuja kukuletea katika mada zangu nikiwa nazungumzia je, majini ni nani? Takuzungumzia vizuri katika mada nyingine hapa hapa Mtoro Online TV, utapata mambo mazuri sana. We kuwa nao tu utajifunza vitu vingi sana. Sasa hawa majini wakati yule kijini kidogo kilichochukuliwa kwa kinalelewa, kuna wakati kwa kinalia sasa kinataka kunyonya. Mwenyezi Mungu akamwambia Jibril, kunjua vidole vyako. Alivyokunjua yakawa yanatoka maziwa, kile kijini kinanyonya. Kikaishi katika mifumo hiyo mpaka kikawa kijitu kizima. Sasa kwa sababu aliishi na malaika, akienda huku malaika, na unajua malaika la yasuna Allah, malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu, yafaluna ma yumarun, wanafanya yale mambo ambayo wameamrishwa tu. Malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu. Alafu katika viumbe ambao Mungu amewanyima uwezo wa akili pia malaika hakuwapa akili, amewapa maarifa. Na ndio maana kuna malaika, kwa mfano katika malaika yuko malaika anaitwa Israfil. Malaika Israfil ni malaika ambaye yeye ndo anatarajiwa siku ya kiyama, kiyama kikifika anaambiwa apulize baragumu lile ili watu wote tufe. Yaani kuna baragumu moja likipulizwa watu wote ambao bado walikuwa hai watakufa, halafu litapulizwa lingine watu wote watafufuka. Sasa lile baragumu lile la kupuliza, huyo malaika Israfili mpaka leo amelishika tu, hajui kazi yake ni nini. Yaani halitambui lina kazi gani, amelikamata tu. Anasubiri ifike siku aambiwe haya, fanya kitu fulani, ndo ana maarifa kulipuliza, lakini hajui akilipuliza kitatokea nini. Laiti kama baragumu lile angepewa mwanadamu akaambiwa lishike tusubiri kiama, utaambiwa upulize. Mimi na imani mwanadamu angekuwa kashapuliza saizi, angetaka kutesti, kwani nikipuliza kitatokea ndo buu kiama tayari. Lakini yule jini kwa sababu hajui, hana akili ya kujua hichi ni kitu gani, ameshika tu mpaka leo analo lile baragumu. Sasa hawa malaika hawamwasi Mwenyezi Mungu wao, kikawaida wako hivyo. Sasa jini huyu Akawa anaishi nao, na yeye akawa ni mchapakazi, anapiga ibada, anafanya ibada, akienda hapa akasujudu. Kule mbinguni akawa ametawala kwa kufanya sijda na ibada mbalimbali. Sasa siku moja Mwenyezi Mungu akawaita malaika wote, akawakusanya. Mwenyezi Mungu akaambia, ndo Allah anasema katika Qur'ani, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala rabbuka lilmalaika, anamwambia Mtume, e Muhammad, hukuwepo wakati huu, lakini kumbuka Mola wako aliposema kuwaambia malaika, aliwaambia nini? Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitajalia katika hii ardhi khalifa. Khalifa maana yake nini? Quran tunapoisoma lazima tuelewe inamaanisha nini. Katika sira za vio, katika lugha za Kiarabu tukitaka kumzungumzia kiongozi katika lugha ya Kiarabu, kiongozi amegawika maeneo matatu, katika matamshi matatu. Ukisema rais ni kiongozi, ukisema amir ni kiongozi, ukisema khalifa ni kiongozi. Lakini rais ina maana nyingine, amiri ina maana nyingine, na khalifa ina maana nyingine, japo zote zinakuja kwenye kiongozi. Rais ni kiongozi wa namna gani? Amiri ni kiongozi wa namna gani? Khalifa ni kiongozi wa namna gani? Hii sio mada yangu. Mada yangu leo kumzungumza khalifa. Khalifa huwa ni kiongozi anayekuja baada ya. Ndio maana kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Bakari, kina Sayyidina Ali wameitwa makhalifa, alafu wakaitwa maamiri. Kuna design yake kwa nini amiri, kwa nini khalifa, tutakuja kuzungumza katika mada zingine. Sasa khalifa ni kiongozi anayekuja kutawala baada, yani kama anaurithi utawala kutoka kwa fulani kwenda kwake, ndo anaitwa khalifa. Ndio maana Allah akutumia hapa, akusema inni ja'ilun fil ardi amir, wala akusema inni ja'ilun fil ardi raisa, amesema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitaweka katika ardhi kiongozi. Sasa wakati Allah anatoa tangazo lile, anatoa ilani ile, huyu kijini kile kilichokuwa kinaishi na malaika, kumbuka nimekwambia jini amepewa nini? Akili. Malaika wamepewa maarifa. Kwa hiyo jini akasikia khalifa, akaanza kuichambua khalifa. Kwa nini khalifa? Na mtu alopewa akili anakuwa hivyo. Mtu alopewa akili anakuwa anachambua chambua mambo. Ukiwa na akili sio kila jambo ukiambiwa wewe, wanasema akili za kuambiwa ongeza na za kwako. Kwa hiyo ukiwa na akili unatakiwa uchambue chambue mambo. Sasa huyu jini akaona khalifa, mbona imetumika lugha ya khalifa? Mwenyezi Mungu alipomaliza kutoa ile ilani, akawauliza wale malaika, kwa nini Allah akatumia neno khalifa? Kwani kule duniani kulikuwa kuna kiumbe mwingine alikuwa mtawala? Wale malaika kwa sababu lile wanalijua, wana maarifa nalo, wanalijua, wakamwambia ndio, kule duniani kulikuwa kuna babu zako, wajomba zako, shangazi zako, mama zako ndo alikuwa akiishi mwanzo. Kwa walimuudhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawaangamiza, akawatoa. Kwa hiyo huyu anayeumbwa sasa ndo atawarithi babu zako. Huyu jini akasema hivi, na hapa ikiwa kiumbe anayeumbwa atakuja kuwa atakayetokana na mimi, yani atakuwa mfano wangu, nitashirikiana na yeye. Lakini kiumbe anayeumbwa akiwa ni mwingine kabisa, hahusiani na familia yangu wala na ukoo wangu, nitajenga uadui na yeye. Mapema kabisa alilisema hilo kabla hatujaumbwa. Ndio maana nikasema ugomvi wa asili wa tangu na tangu. Basi Mwenyezi Mungu akawatuma malaika kwa historia ndefu sana kuja kuchukua mchanga katika ardhi, na inasemekana mchanga ni udongo uliochukuliwa katika ardhi, ni udongo mukhtalifa, ni tofauti tofauti. Laiti kama Israeli alipokuja angelichukua udongo wa aina moja tu, basi pengine dunia nzima kama ni wazungu tungekuwa wazungu wote, kama Waarabu Waarabu wote, kama Waafrika Waafrika wote. Lakini alichukua udongo tofauti tofauti, huu mweusi ukachukua mwekundu, maana wengine tumekuwa weusi, wengine wekundu, wengine hivi. Kwa wewe kama ni mtu mweusi Mwafrika, maanake udongo wako ulikuwa mweusi uliochukuliwa, na ndio maana ukawa katika mazingira kama hayo. Na hapa pia katika udongo kuna siri kubwa, niwaambie. Moja katika kitu kinachotumika kumkomesha shetani ama mwanadamu kujipa, yani kujipa ile control, kujipa power kubwa ni udongo. Huu mchanga huu. Huu mchanga ukiuchukua shekhe, ukausomea, kuna dua fulani ukasomewa ule mchanga, halafu ukataka kujimakinisha mahala, Kuna dua fulani zinaitwa dua utamakuni, dua za kujimakinisha mahala. Yaani wewe ni mfanya biashara, unafanya biashara zako, lakini hakuna mtu anayekuja kuuliza kwenye ile biashara. Au pengine ulitoka sehemu fulani umehamia katika mji fulani unafanya biashara, wenzako wanauza, wewe uuzi. Jimakinishe katika ardhi, sio mfanya biashara tu. Hata wewe umejenga nyumba yako. Leo kuna watu wamejenga majumba hawajajimakinisha kwenye zile ardhi. Unachukua mchanga, kuna dua unaisoma, halafu ule mchanga unaurushia ile sehemu, unamwomba Mungu akumakinishe lile eneo liwe milki yako. Sasa ukimakinika katika kila eneo, utajikuta kwamba maisha yako yanakwenda vizuri sana. Kwa mfano wewe mfanya biashara unajimakinisha, kitakachotokea, hujawahi kuona wewe ndugu yangu unanifuatilia, siku mtu anakuja dukani anakuta duka linauzwa gesi, yeye anakwenda kuulizia simu. Je, kuona hiyo? Jamani, nimekuja kuna simu hapa, nitapata simu ya Tecno hapa. Unajua kwa nini ile? Yule aliyefanya biashara kajimakinisha. Kwa hivyo amejimakinisha vipi? Kwamba katika ardhi hii madamu nafanya biashara hapa, asipite mtu yeyote ila lazima aje kuulizia hii biashara. Unajimakinisha. Kwa unajikuta mtu anapita anajisikia tu kuja kuulizia kwa sababu imeshamvuta. Hili ni jambo kubwa sana. Fanyeni dua za kujimakinisha kwenye biashara zenu. Sasa hichi kijini kikatia nia kwamba mimi nitamkomesha huyu kiumbe. Basi mchanga ule udongo kaletwa, matokeo yake Mwenyezi Mungu akamuumba Adam. Sasa wakati Adamu anaumbwa, yule jini anaona picha yote, kila kitu anakiona, anamtazama tu. Sana Adamu alayhi salatu wassalam akawa ameumbwa na Mwenyezi Mungu, amewekwa pale. Baada ya Mwenyezi Mungu kumpulizia roho, sasa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaita tena kwa mara ya pili sasa malaika. Akawaambiaje? Mwenyezi Mungu akawaambia, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama. Allah anasema kumbukeni niliposema kuambia malaika, haya, yule kiumbe nilokuambieni nitamuumba, kiumbe ambaye atakuja kufanya mambo makubwa katika dunia. Japo kulikuwa kuna si competition, lakini kama malalamiko fulani malaika waliyaleta pale, Mungu utamuumba mwanadamu kiumbe atakayekuja kumwaga damu, kutuharibia, umekusahau kipindi kile. Walileta malalamiko mengi. Allah aliwaambia inni a'lam ma la ta'lamun, mimi nayajua msioyajua nyinyi. Ndo Allah akaambia malaika, haya sasa huyu kiumbe nishamuumba, mmemuona hapo yeye. Huyu kiumbe nataka mumtajie vitu vyote vilivyomzunguka hapa kwa majina. Kama nilivyokuambia, malaika hawajui, hawana akili ya kupambua hichi kile hichi kile. Wakaambia Rabbi, sisi hatujui chochote katika vitu vilivyoumba isipokuwa vile ulivyotufundisha tu. Allah akaambia Adamu, ambiuhum biasmaihim, hebu watajie majina, ambihum biasmai haula, watajie majina hivi vitu basi. Adam watajie. Nabii Adam akaanza kutaja huu mlima, hii hapa, hii nyundo, hichi sijui, hii boti, hii si meli, huyu kuku, huyu mbuzi. Akaanza kutaja majina ya vitu vyote ambavyo yeye ndo kwanza anakuja, alafu vile vitu anavijua. Na hapa kuna ule usemi, kuna watu leo akikutana na mtoto mdogo akimfundisha kitu, akimwonyesha kitu, ambaye wewe mtoto wewe, mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Wa kwanza kuliona jua sio shida. Hawa majini wa kwanza, malaika wa kwanza kuumbwa, lakini hawakuweza kujua vile vitu. Adam alikuja kuvijua kwa elimu na maarifa alionayo. Kwa baada ya kuwatajia vile vitu, kwa sababu kasha kwa mwalimu wao, Allah akawaambia usjudu li Adama, haya msujudieni huyu Adamu. Fasajadu, malaika wote wakasujudu, ila Ibilisa, isipokuwa Ibilisi aba wastakbara. Ibilisi alikataa na akampa mgongo. Mwenyezi Mungu hakumhukumu kwa kukataa. Na hivi siku zote nataka niwaambie, Allah hamhukumu mwanadamu kwa kufanya dhambi, la hasha wakala. Mungu anajua masumi al-insanu illa binisiani, anajua kuna wakati mwanadamu utakosea, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ma gharraka bi rabbikal karim walladhi khalaqaka fasawaka faadalaka fi ayi suratin ma shaa rakabaka, kwamba kitu gani kinakufanya unamuasi Mola wako wewe mwanadamu ambaye amekuumba vizuri. Allah anajua kuna wakati mwanadamu anaweza akamwasi, na ndio maana Allah akaweka tauba. Kwa hiyo Allah hamhukumu mja kwa kufanya madhambi, Allah anamhukumu mja kwa kudharau ile dhambi. Yaani siku zote dharau yako ndio inayokuhukumu. Utaona hapa Ibilisi alipokataa kusujudu, Allah alimuuliza wama manaka antasjuda, kwa nini umekataa kusujudu? Ilitosha Ibilisi angesema ya Rabbi, umewaambia malaika ndo wasujudu, mimi ni jini. Manake nasu ya kauli imekuja wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama, Allah anasema kumbukeni nilipowaambia malaika msujudieni Adam. Nasi ilikuja hivyo. Sasa kilichotakiwa kufanyika ilikuwa ni moja kwa moja Ibilisi aseme, Allah, lakini umewaambia malaika wamsujudie Adam, sio mimi. Badala yake anaulizwa, wama manaka antasjuda, kwa nini hujasujudu? Akasema asjudu liman khalaqta tina, nimsujudie huyu uliomuumba kwa udongo huyu, siwezi kumsujudia. Alipotamka neno hilo, Mwenyezi Mungu sasa akakasirika. Ndo pale akamwambia, ala, kumbe wewe ni jeuri. Haya sasa ondoka katika pepo yangu, ondoka katika sehemu yangu. Ibilisi ambaye ndo huyo jini sasa ambaye ni Ibilisi akamwambia Mwenyezi Mungu, niko tayari kuondoka, lakini nina ombi moja. Lipi? Akasema naomba uniweke mpaka, na yeye akarudia tena ombi kama aliomba Sumaia, naomba uniweke mpaka siku ya kiyama niwaonyeshe. Allah akaambia utakaa mpaka siku maalum, na atakaye kufuata katika wewe ndo mtu wako, katika wao ni mtu wako, lakini waja wangu wachache hutokuwa na mamlaka nao. Mwenyezi Mungu alimwambia namna hiyo Ibilisi al-lain. Ibilisi akashushwa duniani. Aliposhushwa duniani, breki ya kwanza alichokifanya akaanza kuwatafuta ndugu zake, babu zake, bibi zake, akawakuta kwenye majabali, kwenye mabahari. Akawaeleza dhamira yake ya kufanya, akasema huyo kiumbe aliosababisha nyinyi mmefukuzwa hapa ataletwa, na nimeambiwa atakuja kuishi hapa, inni jailun fil ardi, ataishi katika dunia. Sasa huyo kiumbe anatakiwa akifika hapa tumkomeshe asiweze kufanya chochote kile. Ndipo sasa hapo wakakubaliana kwamba wamsubiri wamfanyie vituko. Lakini wamesubiri sana, kama tunavyosema kuna usemi wa Waswahili wanasema alokoko juu wanasema ngoje chini, anaweza asishuke, itakuwaje? Ibilisi usemi akaukansel, akasema huyu tumfate huko huko juu alipo. Sasa nani ataenda? Ibilisi anasema mbingu imeshatangaziwa, mimi nina laana. Kwa nikionekana hata viumbe wa mbinguni wataniua kwa sababu nina laana, lazima aende mwingine. Ndipo akatumwa mmoja katika majini wale hatari. Nikwambie majini hatari sana, wako majini 360 ambao ndio hatari sana. Katika hao majini hatari ambao tuna uadui nao mkubwa sisi, majini ambao mpaka sasa wanaofanya kazi ni majini 10 au 15 tu. Hebu angalia hali ya majini 10, 15, angalia mambo yalivyo. Haya wangefanya majini wote ingekuwaje? Sasa akatumwa jini mmoja anaitwa Al-Khannasi. Jini huyu kazi yake ni kutia wasiwasi na kurudisha watu nyuma. Amesemwa katika Qur'ani, qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharril waswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nasi. Akatumwa sasa jini huyu, katumwa na Ibilisi, nenda kampoteze Adam. Wakati huo mzee Adam kule peponi tayari yuko na mke wake mama Hawa, Mwenyezi Mungu ameshamuumbia. Sasa huyu jini akaja, Mwenyezi Mungu aliwakataza Nabii Adam pamoja na mke wake kula majani ya matunda ya mti fulani. Aliwaambia wala takraba hadhihi shajara fatakuna minadh-dhalimin. Ule mti uliokatazwa kula haikuwa kwamba ule mti una madhara yoyote, bali Mungu alikuwa anataka kuonyesha tu uungu wake, wapige tu marufuku, kama vile Allah alivyotuzuia sisi kula mwezi wa Ramadhani mchana. Chakula ni halali yako, pesa ni yako mwenyewe, lakini unazuiliwa kula. Sasa ule mti pale ambao kwamba Mungu aliwakataza, alikuwa anataka kuona je, wana utiifu wa kiwango gani? Na siku zote ukitaka kumjua mtu mwaminifu, usimjue mwaminifu kwa sababu ndo kuna kazi tu anaifanya. Yaani mtu umempa duka, anauza duka, anakuletea hesabu sawa sawa. Anakuletea kila kitu. Sasa unasema huyu mwaminifu mashallah. Subiri siku wewe umepeleka vitu dukani, umepeleka vitu 20, wewe unajua viko 15. Na yeye umemwandikia hesabu 15 na ana uhakika bosi anajua vitu viko 15. Hapo ndo utajua huyu mtu ni mwaminifu kweli au si mwaminifu. Zile pesa za vile vitu vitano atakapouza atakuletea au atasema bosi si anajua vitu vipo 15 bwana, hii tano ya kwangu mimi. Hapo ndio utakapojua. Lakini huwezi kumpima mtu kwa sababu eti anakuletea tu pesa sawa sawa kila siku, anakuletea kila kitu, unasema yuko sawa kwenye uaminifu. La, huwezi kumpima katika mazingira hayo. Sasa Ibilisi al-laini akamtuma huyu shetani anaitwa Khannasi. Katika mashetani 360 kuna shetani anaitwa Khannasi, akamtuma akamwambia nenda kawavuruge wale. Huyu shetani akaja akajitengeneza katika maumbile ya kibinadamu, katika maumbile ya nyoka, akajiviringisha katika ule mti aliokatazwa kula Nabii Adam na mke wake. Alipokaa pale akaanza kuimba nyimbo. Sasa mama Hawa kila akipita pale na mzee Adam anasikia kuna kiumbe anaimba nyimbo. Mama Hawa akachanganyikiwa. Kama tunavyojua majini, wanadamu wengi Hasa upande wa kike wanapenda sana kuathirika na sauti nzuri. Wanawake wengi wakisikia sauti ya mtu nzuri wanaathirika sana. Sasa akatumwa huyu aende, mfumo aliotumia akaanza kuimba, kakaa katika ule mti anaimbaimba nyimbo zake. Mama Hawa akapita siku ya kwanza, anasikia kuna mtu anaimba, mbona huyo ni sauti nzuri, nani? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu yule jini akamwita Bi Hawa, Hawa akaitikia labbaik, akamwambia njoo kidogo. Hawa akashangaa, nani ananiita huko kwenye ule mti? Akasogea, kusogea akamkuta ule nyoka, anamwambia Bi Hawa, nimekuita hapa na jambo moja la kukwambia. Lipi? Akaambia, hivi unadhani kwa nini Mwenyezi Mungu amewakataza nyinyi msile matunda ya mti huu? Akaambia sijui sababu. Akaambia mkila matunda ya mti huu mtazaana, mtakuwa wengi. Kwa mkishakuwa wengi nyinyi mtaweza kuzaana na mtaweza kufanya mambo makubwa duniani. Kwa Allah anaona wivu, ndio maana amewakataza kula matunda ya mti huu. Mama Hawa akadanganywa, kama tunavyojua mama zetu na dada zetu wanadanganyika kirahisi zaidi. Akadanganywa mama Hawa, na yeye alikuwa na shida ya watoto, akaelewa. Yule akaambia sasa anza kula ile tunda afu utaona. Mama Hawa akala tunda. Kula, anambia mbona sioni kitu? Akaambia hapana, umekula peke yako. Mshawishi na mzee kule yale. Ndipo mama Hawa akamwita mzee Adam, akampa lile tunda. Mzee Adam alipokula pale pale Mwenyezi Mungu akasema Adamu litashqa. Adam, kwa kitendo hiki utapata shida sana, maisha yako yatakuwa magumu na wewe ndio utakayetafuta riski ili mke wako aweze kula. Baada ya hapo ndo tunaona kama wanaume tunavyopita kwenye maisha magumu namna hii. Sasa asili ya ugomvi ni hapa. Huyu shetani akafungua milango akasema nitahakikisha na waharibia hawa wote. Baada ya hapo mashetani ndo wakawa wanaingia kwa watoto wetu. Leo yuko shetani anaitwa Kardami, yuko shetani anaitwa Muldami. Muldami ni shetani anawaharibu sana kina mama, ni aina ya jini mahaba huyu. Majini mahaba wako wanne hao. Kuna Muldami, kuna Kardam, kuna Ummu Laila na kuna Ashikun. Sasa huyu Muldami ni jini ambaye anawaathiri sana kina mama. Jini huyu ana uwezo wa kuingia katika mfuko wa uzazi wa mwanamama. Akishaingia pale anaangalia mimba, ana uwezo wa kuiona mimba ikiwa na siku moja tu. Akishaona ile mimba anaitafuna ile mimba huyu jini. Akishaitafuna ile mimba, muda ule ule utamkuta yule mama kama anapata blidi muda ule ule, au anaweza kakaa blidi yake iko sawa, mirija yake iko sawa, lakini mama yule hashiki tu mimba. Ni nini? Kumbe mimba inatafunwa toka ikiwa na siku moja au siku mbili, anaitwa Muldam. Lakini jini huyu kwa upande wa wanaume anaitwa Kardam. Huyu anakaa katika uti wa mgongo, ana tabia ya kuteremsha joto kali sana. Sasa mtu anapokuwa anakutana na mke wake, huyu jini anateremsha joto kali kwenye uti wa mgongo, kwa panatengenezeka zile manii chromosomes zinakuwa zinaungua. Kwa unakuta mtu anakwenda anaambia bwana, chromosomes zako hazina nguvu. Kumbe nini? Huyu jini ameshaziua tokea zipo katika mgongo wake yule mwanamume. Sasa hawa majini wakawa wametangaza vita vya asili. Sasa tufanyeje ili tupambane katika hii vita? Hii ndio nukta ya msingi sana. Jambo la kwanza, tufuateni amri za Mwenyezi Mungu. Tukiishi kama Allah anavyotaka, tutakuwa ni rahisi kupambana naye. Allah anasema waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyidu lahu shaitan fahuwa lahu qarin, atakayeishi kinyume na mafundisho yangu, kinyume na yale nitakayo, nuqayyidu lahu shaitani, namsalitishia yeye shetani. Yani Mungu anakufanya mashetani wanakugeuka, mashetani wanakufanyia mambo mabaya, mashetani ndio wanakuwa marafiki zako. Kwa Mungu anasema ukiishi kinyume na Mwenyezi Mungu, basi jiandalie mashetani kuwa marafiki zako. Wewe ambaye kwamba unasumbuliwa na mashetani kila leo, jiulize, yako mambo ya Mungu unayafanya kwa ukamilifu wake? Kama hufanyi hivyo, uelewe kwamba wewe utakuwa upo kwenye hasara kubwa sana. Kwa kwanza tuishi katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Lakini pili, kuna dua ambayo leo nataka niitoe kama faida kwa wanafamilia. Mnataka shetani asisumbue sumbue familia yenu. Ule ugomvi wa mashetani, mara hawa hawaolewi, mara hawa hawaoi, mara hawapati kazi, ndio kazi yake. Anaingia mahala, anajua hapa kuna watu wanatakiwa waolewe, yeye anafarakanisha watu hawaolewi. Wachumba wanafika vizuri, lakini mwisho wa siku hawafiki mwisho. Lakini watu wana kazi zao, kuna mtu anafanya kazi vizuri kabisa, akikaribia tu labda kuongeza cheo nini, ameachishwa kazi. Yani shetani anafanya hiyo kazi. Ili usipatikane na hayo, nakushauri hivi, kusanya familia yako, iweke chini wakati wa swalatu, baada ya swalatu magharib au usiku wa manane au saa 4 asubuhi, siku yoyote ile, iweke familia yako chini, wasomee sura ifuatayo, sura zifuatazo. Soma inna atainaka 7, soma kul wallahu 7, soma inna atainaka 7, Soma kuli ya ayuhal kafiruna 7, soma tabatiada 7, soma kul huwallahu 7, soma kul a'udhu binnasi, kul a'udhu bifalaki 7, kul a'udhu binnasi 7 na alhamdu 7. Ukishazisoma hizo, kama kuna mtu unahisi ndo ameguswa na huo uadui shetani, unaweza ukawa unamzunguka. Kama ni wewe mwenyewe unajisomea, unakaa chini unajisomea. Ukimaliza hapo unachukua maji unayatemea temea mate kidogo, unajipaka, mengine unakunywa. Hii shari ya mashetani haito kufika. Lakini kuna watu wameshadhurika. Hii nimekupa ni kinga. Kuna watu wameshadhurika. Sasa nikushauri wewe ambaye kwamba tayari ugomvi wa mashetani umekuingia na mashetani anakuharibia. Shetani anatia nuksi. Kuna watu leo wana manuksi ya kishetani. Shetani anaharibu kizazi kama tulivyosema. Shetani anawaharibu watoto. Shetani anaweza akamfanya mtoto akawa anamtindia ubongo, mtoto kazaliwa vizuri, lakini kwa uadui wake tu akaja kumharibu yule mtoto. Shetani anaweza kwenda kwa bosi wako akaongea maneno, bosi wako akawa anakuchukia. Shetani anaweza kufanya uchukiwe na mke wako, uchukiwe na mume wako. Shetani anaweza kufanya uchukiwe na watoto wako. Shetani anaweza kupoteza bahati zako akakutia mikosi na nuksi. Sasa ili tuepukane shetani katika mifumo kama hiyo, unatakiwa kufanya sasa, baada ya kuwa umesoma hizo sura nilizokuambia mara 7 7, chukua dawa zifuatazo. Nenda katafuta dawa inaitwa msaka uchawi, katafute dawa inaitwa razianji, katafute dawa inaitwa kizabuni, katafute dawa inaitwa habat soda. Hizo ni dawa ambazo nimekutajia ni mujarrab kweli kweli. Utazichanganya pamoja. Ukishazichanganya pamoja utazitumia kwa ajili ya kukoga na kutia kwenye mafuta, utakuwa unajipaka. Ni dawa nzuri sana. Au nyingine utakuwa unafukiza, unajifukizia hivi kuondoa lile joto joto la huyu mdudu ambaye kwamba anakuletea uadui. Tukumbuke kwamba shetani hachagui nani wa kumfanyia uadui. Shekhe kwake anamfanyia uadui, rais anamfanyia uadui, waziri anamfanyia uadui, mtoto mchanga alozaliwa leo shetani anafanya uadui. Kwa hiyo ukitumia utaratibu wa dawa hizo pamoja na ukatumia utaratibu wa hizo dua, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Ama kuhusiana na dawa, waweza pia kuitumia. Kwa mfano hii dawa unaoiona hapa, sisi tumeitengeneza kabisa yote tuliyokutajia hapa, wewe ukichukua unakwenda kujifukiza. Na hii hapa inaitwa al-ibtalu au an-nabati, utaenda kuichukua utajipaka mwilini mwako. Ni dawa adhimu sana hizi, ukijipaka utaona zile shari za kishetani zinaweza kuondoka na kukuachia na ukabaki kwa salama kabisa. Mimi ni washukuru wote ambao kwamba mmenisikiliza, tumekaa nasi pamoja mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu awafungulie milango yenu iliyokuwa imefungwa inshallah taala. Tutakutana katika mada nyingine hapa hapa Mtoro TV. Kwa sasa niseme watu fanye dua kwa ajili ya kuondoa madhara ya shetani, watu mtumie dawa kwa ajili ya kuondoa madhara ya shetani. Kuna nyumba ziuziki, kuna mashamba ya uziki, ni shetani tu kaamua kutia nuksi kama hiyo. Njooni mchukue dawa tuwapatie, ili Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.